Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kongamano hili la kwaya lilianza mwaka 1992. Kwaya tano ndizo ambazo zilianzisha kongamano hili. Kwaya hizo ni Nkinga Christian Choir, Tazengwa Choir, FPCT Nzega Gospel, AICT Nzega Town Choir na Sayuni Choir. Malengo ya mwanzo ya kukutana yalikuwa ni kuunganisha nguvu ya pamoja katika kudai haki za waimbaji kwa pamoja, ikiwemo malipo ya mirabaha tuliyokuwa tukipata kutoka Radio Habari Maalum. Kwa sasa kongamano hili linajulikana kwa jina la FPCT Muungano wa Huduma ya Uimbaji. Limekuwa na kupanuka zaidi. Huduma hii kwa sasa inaundwa na kwaya zipatazo 17. Hebu tujipigie makofi. Kwaya 17 kutoka makanisa mbalimbali ya Kipentekoste hapa nchini Tanzania, pia kutoka nchini Kenya. Malengo ya kongamano, malengo ya umoja wa huduma ya kongamano la uimbaji ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kueneza injili ya Yesu Kristo kwa njia ya mahubiri na nyimbo, kuwa na semina ya mafundisho ya neno la Mungu juu ya utumishi na uimbaji, kuwa na mafunzo ya utaalamu wa muziki ili kuinua kiwango cha uimbaji, na nne, kujenga umoja wa kihuduma na ushirikiano wa kusaidia katika mambo mbalimbali baina ya kwaya wanachama. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake mkuu kwetu. Ametulinda na kutusaidia katika changamoto mbalimbali tulizopitia. Tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019, mlezi wetu mstaafu Mchungaji Erasto Makula alimaliza safari yake hapa duniani baada ya kulitumikia shauri la Mungu kwa miaka ya kutosha. Tunaomba Mungu aendelee kuwafariji na kuwalinda familia yake iliyobaki. Tunawashukuru pia walezi wetu wa kongamano, Mchungaji Elias Shija pamoja na mlezi msaidizi Askofu Jeremia Mnangala kwa kufanya kazi kwa ukaribu mkubwa na uongozi wa kongamano. Tunasema Mungu awabariki sana. Hekima yao na busara zao zimeleta mafanikio makubwa katika kongamano hili. Tunawashukuru wanakongamano wote kwa kuwa waaminifu, kuhudhuria kila mwaka na kuchangia gharama mbalimbali za kufanikisha kongamano letu kwa kipindi chote hiki cha miaka 27 tangu kongamano hili kuanzishwa. Tunasema Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mkutano huu kwetu sisi tunasema ni mkutano wa 27 wa maadhimisho ya kumtukuza Mungu na kulitangaza jina lake ili watu waache dhambi na kumrudia Mungu. Tunasema Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kusema risala hii, bila kupoteza muda, kuna risala pia ya wenyeji ambayo wameiandaa kabla mgeni rasmi hajafika. Niombe mwenyeji ambaye ameandaliwa ili asome risala kwa upande wa wenyeji. Karibu sana na Mungu akubariki. Mpigieni makofi mwenyeji wetu hapa wa kanisa la hapa Igogo. Makofi jamani, hayatoshi.
The Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT tawi la Igogo Mwanza likishirikiana na huduma ya uimbaji yani kongamano, risala ya kanisa tawi la Igogo kwa mgeni rasmi kaimu askofu wa jimbo la Mwanza. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wachungaji, viongozi, wachungaji, maafisa wa serikali, viongozi wa kongamano, wanakwaya wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema yake ya pekee kutuwezesha kupokea, kuandaa na kufanikisha kongamano hili, kwani ni mara yetu ya kwanza kuandaa tukio kubwa kama hili tangu kanisa letu la Igogo kuanzishwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Pia kwa pekee kabisa tunapenda kukushukuru wewe ndugu mgeni rasmi kwa kukubali wito wetu wa kuja kutufungulia kongamano hili ambalo litakuwepo hapa kwetu kwa siku 5 kuanzia leo. Mungu akubariki sana na hongera sana kwa kufika. Malengo ya kongamano hili kwa hapa kwetu kanisani. Ndugu mgeni rasmi, kongamano hili lilianza mwaka 1992 likiwa na waimbaji wachache kama alivyotaja mwenyekiti, lakini mpaka leo lina kwaya 17 na jumla ya waimbaji ni 500, na kanisa la FPCT Igogo limepokea waimbaji zaidi ya 400. Huduma hii ya uimbaji ama kongamano hili lilianzishwa kwa malengo kadhaa yafuatayo. Moja, kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji. Katika jambo hili tumeona Mungu akiwasaidia waimbaji kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi, kwani hata kwaya yetu ya kanisa Ujumbe Kwaya tumeona ikiimarika siku hadi siku kuhubiri Injili. Hongereni sana waimbaji. Pili, kuwafundisha wanakwaya neno la Mungu. Ndugu mgeni rasmi, lengo hili ni muhimu sana, kwani linawafanya waimbaji kujua wajibu wao ipasavyo na kuishi maisha ya utauwa. Maana waimbaji ni moyo wa kanisa. Hivyo moyo ukizimia, kanisa pia huzimia. Tunawaomba waendelee na moyo wa kupenda kujifunza. Tatu, lengo la tatu ni kufahamiana. Ndugu mgeni rasmi, wanakwaya wanapokutana na kubadilishana mawazo hupata hamasa ya kusonga mbele katika huduma yao, maana watabadilishana uzoefu katika kutunga nyimbo na kuimba, uzoefu wa maisha na namna ya kuwa bora zaidi katika uimbaji. Sisi tunaona ni jambo zuri na la kupendeza ndugu wakikaa pamoja na kufahamiana. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na malengo yenye mafanikio hakukosi kuwa na changamoto, kwani changamoto ndio fursa zinazotufanya kujifunza, kutokukata tamaa na kufanya vizuri zaidi wakati mwingine wa tukio kama hili. Changamoto tulizokutana nazo wakati wa kuandaa kongamano hili ni kama ifuatavyo. Moja, tumekuwa wageni katika maandalizi, kwani ndio mara yetu ya kwanza kama nilivyosema hapo awali. Kwa mantiki hiyo, tunaomba radhi sana kwa waimbaji wote kwa mapungufu yaliyojitokeza, kwani hatukuyategemea. Hivyo tunaomba msivunjike moyo kwa haya, Wakati mwingine tutakuwa bora zaidi, maana tumejifunza mengi sana. Mbili, gharama za uendeshaji ni kubwa. Kwa kweli hii ni changamoto katika maeneo yote. Hata hivyo, tunawashukuru washirika wa kanisa la FPCT Igogo kwa michango yao ya hali na mali, kwa kutoa fedha zao, muda wao, nguvu zao na mawazo yao yaliyofanikisha kupokea kongamano hili. Mungu awabariki sana na msichoke kutenda mema, Bwana atawalipa kwa wakati wake. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunakushukuru wewe kwa kuacha kazi zako na kuja kushirikiana nasi kwa ufunguzi wa kongamano hili. Tunaamini Mungu atawagusa watu wake kupitia semina na mkutano wa Injili. Pia tunawakaribisha wahubiri wetu Mchungaji Sixbert Kuzenza kutoka Kahama na mtumishi wa Bwana Aaron kutoka Mbeya. Karibuni sana na Mungu awabariki. Mwisho na sio kwa umuhimu wake, tunawakaribisha wageni wote kutoka Kenya na mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mjisikie mko nyumbani. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa kanisa la FPCT Igogo na kusoma kwenu nami mtumishi mwenzenu Godfrey Nzalalila. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.
Tunashukuru sana kwa niaba ya kanisa.
Na moja kwa moja nimkaribishe mlezi wetu msaidizi wa kongamano Askofu Jeremia Mnangala. Yeye ndiye ambaye atamleta mgeni rasmi. Karibu sana askofu. Fagilia askofu mpaka atakapopanda hapa juu. Makofi na vigelegele jamani. Makofi na vigelegele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kongamano oye! Hapa kama tumesikia kwamba ni pachafu, tutaoga kwa siku hizi chache tutakapokuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema heri wenye moyo, alafu tutatoka hapa tuko hatutakuwa wachafu kwa neno la Mungu. Amen. Ndugu zangu, sipoteze muda, nimkaribishe atakayetufungulia mkutano wetu huu. Sema amen. Hebu sasa nyanyuka tumkaribishe atakayeweza kutufungulia mkutano huu. Karibu baba, na Mungu akubariki. Ni askofu wetu hapa jimbo la Mwanza. Haleluya! Hebu fagilia makofi mpaka atakapopanda hapa. Hey, hey, makofi, makofi, makofi. Ah, haleluya! Askofu wetu katika jimbo hili la Mwanza. Karibu baba, na Mungu akubariki. Tumengoja sana, tuna njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu kama mlezi wa huduma hii ya kongamano, mwenyekiti wa kongamano, wachungaji, maskofu na wanakongamano wote, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kwa heshima hii ambayo nimepewa. Ninasimama kwa niaba ya askofu wa jimbo la Mwanza ambaye yuko safari nje ya nchi, na ilipendeza ya kwamba niwepo hapa kwa niaba yake kumwakilisha kwa ajili ya ufunguzi wa kongamano hili. Kwanza nimshukuru Mungu ambaye amewalinda kusafiri kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu na wengine hata wametoka nje ya nchi. Tunashukuru Mungu kwamba amewasaidia mmesafiri salama, na mimi nawakaribisha sasa katika jimbo letu la Mwanza. Karibuni sana. Nitoe shukrani pia kwa kanisa letu la mahali la Igogo kwa kazi kubwa nzuri ambayo ameifanya kwa niaba ya jimbo letu kuwakaribisha ndugu hawa. Nitoe hongera nyingi kwa mchungaji kiongozi na baraza lako lote la wazee na waumini na washirika wote wa kanisa la Igogo. Hongereni kwa kazi nzuri mlioifanya kwa niaba ya jimbo letu la Mwanza. Na nimshukuru pia Mungu ambaye yeye ni mwaminifu, ambaye amesimama pamoja na huduma hii kama ambavyo tumesikia sasa ni miaka 27. Ni kazi ilianza ndogo kama maandiko yanavyosema. Kwa kawaida ufalme wa Mungu unaanza kama punje ndogo sana ya haradali na baadaye inaendelea kukua na kukua na kukua. Tunashukuru Mungu ya kwamba yeye amekuwa mwaminifu, kwamba kazi yake inaanza katika hali ya chini, lakini pia inaendelea kukua, na hata leo tunasikia hapa kutoka kwaya 5 zilizoanzisha, leo tuna kwaya 17. Jina la Bwana libarikiwe katika hilo. Na nishukuru Mungu pia kwa ajili ya malengo mazuri ambayo mnayo, ya kwamba naona ni jambo zuri ya kwamba kabisa tunahitaji makundi mbalimbali yanayotoa huduma kanisani ya kwaya yapate mafundisho, maana tumeona kati ya malengo ya kongamano hili na kusanyiko la makwaya haya ni kuwa na muda wa waimbaji wanakwaya kupata mafundisho na maelekezo sahihi kwa ajili ya huduma yao ya uimbaji kupitia neno la Mungu. Hili ni jambo zuri sana, na hasa katika nyakati hizi tulizonazo tunaona mambo mengi mbalimbali yanatokea, na tunaposoma katika historia ya kanisa tunaona kwamba mara nyingine ilitokea ya kwamba kanisa lilipofika mahali fulani likajisahau, Mambo mengi ya kidunia yakaingia kanisani. Na kwa sababu hiyo ni wajibu wetu na ni wajibu wa viongozi wa kongamano hili kinapofanyika kuhakikisha ya kwamba tunaziandaa kwaya zetu vizuri, tunatoa maelekezo vizuri, ili tusije tukajikuta ya kwamba tumeshawishika. Maana ukisikiliza na kuangalia kwaya nyingi siku hizi ni kama mara nyingi sasa tuna kopi kopi mambo ya kule duniani na kuyaingiza kuyaleta kanisani. Hiyo ni changamoto kubwa, na ndio maana nafikiri mwenyekiti, ni wajibu kabisa kuhakikisha kwamba tunasimamia mafundisho kwaya zetu ili kwamba ziendelee kuwa na maadili ya kimungu. Na niombe tu waimbaji ya kwamba tambue jukumu la uimbaji ni jukumu kubwa, ni jukumu ambalo linaleta sifa na utukufu kwa Mungu, na ni vizuri basi ninyi kila wakati kuhakikisha ya kwamba huduma yenu yote mnayoyafanya yanamtukuza na kumuinua Mungu wa mbinguni, na ya kwamba yanaleta heshima na utukufu kwa Mungu. Tusitafute utukufu wa wanadamu au kuwapendezesha wanadamu au kuvutwa katika mambo ya kidunia wakati mwingine ili tukubalike duniani, lakini mara zote tukumbuke ya kwamba huduma zetu tunapofanya, uimbaji wetu, tuhakikishe ya kwamba unaleta utukufu na sifa na heshima kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu wetu, Biblia inasema anapenda kuketi katikati ya sifa. Tunapomwimbia tunavuta uwepo wa Bwana na nguvu ya Bwana inaonekana katikati ya maisha yetu, na Mungu anajitukuza, tunaona mkono wake. Ninaamini ya kwamba kadiri kwanza atakavyoendelea kuimba hapa, kwa sababu Mungu wetu anapenda kuketi katikati ya sifa, na neno lake litakapohubiriwa, Mungu wetu atajifunua kwa namna mbalimbali, kuponya, kuokoa, kufungua vifungo mbalimbali ambavyo watu wamefungwa kwavyo. Kwa hiyo tutakapokuwepo hapa tukimsifu na kumuinua na kumtukuza Mungu wetu, tunaamini atakuwepo katikati yetu kwa hizi siku tano. Tunategemea kuona mambo makubwa ya kimungu yakifanyika na baraka za Mungu tutazipokea na kuziona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nihitimishe tu kwa kuendelea kusisitiza kwamba ndugu zangu, karibuni kwa huduma. Bwana ametoa katika kanisa lake, anazo huduma nyingi mbalimbali. Huduma ya uimbaji ni mojawapo katika kanisa lake, na ni vizuri kila huduma, kama Habakuki anavyosema, mimi nitasimama katika zamu yangu ili nione lile ambalo Bwana ataniambia na majibu nitakayopokea kwa ajili ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo ni vizuri sasa ninyi simameni, ni zamu yenu, ni wakati wenu katika hizi siku tano kwa jiji hili la Mwanza, kila mmoja asimame katika zamu yake, na ninaamini Bwana ni mwaminifu, ataleta majibu na matokeo makubwa kwa ajili ya huduma ambayo itafanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa maneno hayo ninapenda tu kutamka ya kwamba kwa heshima hiyo ya askofu wa jimbo la Mwanza, sasa ninalifungua kongamano hili katika jina la Yesu. Amen. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, utukuzwe. Wewe ni mwema kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu wewe Bwana hutenda mambo kwa wakati. Kila jambo lina wakati na kusudi lake. Ni kusudi lako na ni wakati wake sasa kwa ajili ya jiji letu la Mwanza na hasa mahali hapa ambapo injili yako na huduma ya utumishi wako itaendelea kufanyika. Tunaomba uwepo wako, uweza wako kashuke katikati ya sifa kama neno lako linavyosema, wewe upenda kushuka katikati ya sifa. Maana hata Israeli walipoimba wakutukuza wewe, wewe ulitokea na ukapigana kwa ajili yao. Utapigana kwa ajili ya kanisa lako na watu wako mahali hapa injili yako itakapohubiriwa, ili falme na ngome zote za adui zikapate kuharibiwa na kuangamizwa. Bwana, ukajitukuze na ukajitolea utukufu katika hizi siku zote tano, uwe pamoja na watumishi wako ukiwatendea mema. Baraka zako na uweza wako ukapate kuwa juu yao. Utukuzwe Mungu, kwa kweli ni mwema, utatenda hivyo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana wabariki. Karibuni kwa huduma na kazi ya Mungu ikatendeke katika uzuri. Amen.
We love you, Lord Jesus.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.